Na mtazamaji, tuingie kwenye sehemu yetu ya kila Jumapili ya Mizingile, ambapo leo tunaangazia ile swala la kuzinduliwa kwa mahakama ama koti maalumu za kule eneo la Mombasa. Na tumezungumza na naibu katibu wa chama cha kimataifa cha majaji wanawake nchini Kenya, anaitwa Jane Kamau, kumuuliza iwapo koti hizi je, zinasimamia tu wakati huu ambapo tunaelekea uchaguzi, ambapo tunatarajia ama inaeleweka kwamba dhulma pengine huzidi, ama ni mahakama ambazo zitaendelea hata baada ya uchaguzi. Tumsikize.
Za SGBV ambazo tunaziita ni dhuluma za kijinsia zimekuwa nyingi zaidi. Unajua wanasema kwamba society ambayo unajua society iko vipi kwa zile kesi ambazo zinaletwa kotini. Miaka 5 ambayo imepita, dhuluma za kijinsia zimekuwa ni nyingi zaidi kuliko imepita kesi za watu kuibiana na pesa ama traffic offenses. Kama hakimu ukikuwa na kesi kama 5 kwa siku, na hii kesi ni ya dhuluma ya kijinsia iko kwa hiyo cause list, hautaweza kumaliza hiyo kesi kwa sababu labda umeanza na zile zingine, na kwa sababu mtu ambaye anajielezea katika koti kuhusu vile alidhulumiwa ni kesi ambayo iko na huzuni sana. Anajielezea kwa polepole, tutaweza kuchukua break kidogo, kuna lia hapa, kuna advocate ambaye ni wa accused person ambaye anauliza maswali ngumu, na tukaona kwamba hizi kesi zinafaa kuwa mahali special, ili huyu hakimu ambaye anakuja kuketi kwa hii kesi anasikiza kesi kama 3, anajua kwamba tutafanya haraka kwa hapa, tutafanya polepole kwa hapa. Na hawa watu ambao wamedhulumiwa wakikuja pamoja kwa koti moja hawasikii wako embarrassed kujielezea. Katika hizi koti tutaangalia kwamba yule mtu ambaye alianza na kesi amemaliza na kesi yako, ili usijirudie, kwa sababu kila wakati ukijirudia vile ambavyo ulitendewa inakuwa ni kudhulumiwa zaidi. Hizi kesi za dhuluma si za wanawake peke yake. Kuna wanaume ambao wanadhulumiwa hawasemi. Tuko na nia kama International Association of Women Judges Kenya Chapter kwamba hii koti ikuwe ni koti permanent. Kwa sasa hivi inaweza fanya kazi kwa dhuluma za elections, lakini tunaona kwamba wanawake wanapitia mengi, ama wale ambao wamedhulumiwa, hata watoto katika koti zetu za kawaida. Kwa hivyo tuna intention kwamba hizi koti ziweze kuendelea hata after elections kwa watu ambao wamedhulumiwa kijinsia, ili waweze kupata ile haraka kusikizwa, wapate haki kwa haraka, na ikuwe pia ni asiri, kwa sababu haya maneno ni asiri pia.
Na ni bure.
Na ni bure. Kuna pro bono lawyers ambao wataweza wamejisajili already. Kwa hivyo hii ni koti ambayo haitafungwa after elections, itaendelea. Shanzu Court itakuwa ndio ya kwanza kufunguliwa, tuweze kuona ikuwe pilot ianze, tuweze kufundisha watu ambao wako pale, washikadau, that is court users committees za kina chief, policemen. Hiyo koti ikifanya vizuri, tutaweza kuzindua zingine kila mahali Kenya. Lakini kwa sasa hivi tushaweka mikakati. Kwa hivyo before August itakuwa ishakuwa fully fledged, itafanya kazi.